Hivi vitu vyote. Na somo ambalo lilikuwa la muhimu ni chemistry, biology. Kwa hivyo nilikaza wakati nasoma biology, nimechukua kitabu revision, naanza kusoma vizuri, nasoma nasoma, kabla sijaanza kuelewa, naanza kuona tu kitabu imeanguka, ndio nashtuka. Sasa nilikuwa nashindwa, baba nataka nifanye nini? Nikuwe daktari. Lakini kila wakati naanza kusoma nashtuka. Wakati tunapelekwa laboratory kwa lab kwenda kusoma, lab unakaa kwa stuli mrefu, na mimi ni mfupi. Afadhali saizi mimi ni mrefu kidogo. You can now imagine vile nilikuwa high school, nilikuwa natoshanaje na stuli ya laboratory. Kupanda kwanza ni shida. Kwa hivyo every time naenda kwa lab kusoma biology nilikuwa nateseka. Nilikuwa naona hii ni kisirani bure. Wapendwa, wakati niliporudi shuleni siku moja nikarudi nyumbani na report card yangu. Babanga kaangalia hivi akasema, my son. Nakumbuka nilikuwa nakaa nyuma ya kitanda yake. Amelala na mimi nimekaa nyuma ya kitanda kwa miguu. Nimempa report card, akasema, my son, who will treat me? Nani atanitibu? Wewe kama unapata biology D. Yeye alikuwa na mbinu nyingine. Wale walisoma pamoja naye, yeye alikuwa na mkono mmoja na hiyo alikuwa anatumia. Kaambia come, come. Akanichukua akaniambia, alikuwa ananiita Omnyongole, Omnyongole, kuanzia leo nataka usome biology ukuwe daktari, nafungua ujinga yako na kufunga. Wakati ametoa mkono ngozi hakuna. Na nakwambia mahali ngozi huwa inatoka, hata nguo huwa haiwezi kushika. Wapendwa, nilifanya maamuzi tena, nikaanza kusoma biology. Nasoma biology tena, naona nalala. Niliamua na kuambia usingizi kuanzia leo sikutaki. Wakati unaona biology unakuja, kuanzia leo usingizi toka. Wapendwa, inafikanga wakati wa maisha unaamua kama sasa imefika hivi. Napata wagonjwa wengi mara nyingi wanaita watoto wao. Kedeke mzee amekuwa mgonjwa, anaamua kuita watoto. Kaambia, oh, Protas, ile shamba kuanzia hapo kwa Mkuyu ikienda hivi mpaka kwa hiyo kulikuwa na mapera hapo, hapo ni kwako. Kuna ng'ombe yangu nilipatia jirani Chekumu. Abel, utaenda kuchukua hiyo. Unaona hapa mahali na mimi mtanizikia, unaona mwisho wa ndizi hapo, mtachimbia mimi hapo. Maana magonjwa yamemfikisha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kuhaili na kuona kwamba yeye anakufa. Praise the living God. Lakini watumishi wa Mungu wakiingia kwa yule mgonjwa na kumwambia, ndugu yangu, nataka nikuhakikishie leo utaishi. Huyu jamaa utaona anaanza kutoa macho, hata kama alikuwa ameanza kulala, atafungua na kuanza kuona anaweza kuishi. Wapendwa, kunafika mahali unafika mwisho, unasema hapa nimeshindwa. Nataka nikuambie hujashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie bado unaweza kuvuka hicho kizuizi, hiyo ndoa bado unaweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utafika mwisho na umwangalie Kristo, utawezesha, utaweza. Kwa hivyo nahitaji kila mtu angalie ni wapi umeona hapa kabisa, mimi sioni mahali imefika, nimefika mwisho. Nataka nizungumze na wewe kwamba hapo ukiweza kuvuka mambo hayo ambayo unasema imefika mwisho, umekuwa na ushindi. Maana Biblia inasema kwamba atakayevumilia mpaka wakati wa mwisho, huyo ndiye atakayekuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wetu umepimwa.
Shilingi moja huna. Lakini wapendwa, nataka nikwambie, usikae chini hata unajua sasa sina pesa. Amuka. Fanya nini? Amka. Unapoamka utashinda mwisho wa imani yako. Confronting the limits of our faith. Praise the living God. Wapendwa, ikiwa utabaki katika imani na kushinda mahali unaona umefika mwisho, basi Bwana atakusongesha katika hatua nyingine. Confronting the limits of our faith. How do we grow your faith? Bwana Yesu asifiwe. Je, wajua kwamba imani inakuwa? Wapendwa, unajua kwamba imani hukua? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna wakati nilipookoka niliitwa mbele nitoe ushuhuda. Nafikiri tulikuwa kama hii ingekuwa assembly yetu wakati huo, upande huu peke yake ingekuwa assembly. Kwa hivyo kanisa ilikuwa kama kuanzia kwa Davis hapa mpaka kwa ndugu Franco. Hii ni kanisa na wamejaa kwa kanisa. Kusimama hapa kutoa ushuhuda, nilikuwa nasema Bwana Yesu asifiwe. Hata kusema jina nikasahau. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wanajua kwamba nimefika form 4, nimesoma, lakini singeweza kusimama mbele kutoa ushuhuda. Baada ya wakati fulani niliwezeshwa hata kuhubiri Injili, na mpaka wa leo ninaweza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika kwenda crusade wanasema wewe ndio unahubiri. Ninaanza kutetemeka, nitaambia nini watu wote? Watu hawa wengi nitawaambia aje? But I want to tell you today, I'm able to do it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie wapendwa, kuna wakati unaona you cannot, hauwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba Mungu yupo, atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika na yale mambo ambayo unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Ibrania 11 kuanzia 1 hadi 3. Kuna wapendwa hapa, let me give an example of the youth. Youth tupo? The youth tuko pamoja? Kuna youth ambaye anajua kwamba yeye atakuwa mtu wa hali ya juu. Kuna youth anajua hata saa hii kwa moyo wake, baba uko nyongo, mamonga jini nitakuwaje? Mwingine anajua kwamba mimi nitakuwa na ndoa ya kuheshimika. Kuna mwingine anasema iko kija kwenye tubuni mimi nitachukua. Ati chochote kitapita yeye ataenda nayo na itabaki hivyo. Na vijana yule nataka niwaambie, if you believe kwamba in future utakuwa bishop katika ushirika huu, hakuna kitu kitakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Mama, katika ndoa, katika hali ile ulionayo, ukisema hii nyumba ambayo naishi nataka iwe ghorofa, wapendwa, itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wakulima hapa, watu hawavuni chakula, watu hawavuni mahindi, wanaenda kwa hii shamba wanalima, na anaanza kuongea kwa Kiteso ama na kwenye na elumnene kwenye borodelu. Mtu analima na ana doubt kwamba hatavuna, anapalilia, lakini anasema bete konyonge kurdilo, sioni kama nitavuna, na anapalilia. Ukweli ni kwamba hutavuna. Bwana Yesu asifiwe. Unasomesha watoto na unaambia moyo wako kwamba anasomesha tu, lakini sioni wakifanikiwa. Wapendwa, hakuna mafanikio. Can you trust in the Lord and say, tell the Lord that whatever I'm doing, I'm succeeding. Praise the living God. Wakati utaanza kusema kwamba mimi vile nilivyo, Mungu akipenda miaka 10 zijazo Nitaishi. Kweli utakuwa uhai. Lakini ukianza kusema bado uko nyonga tomono, hii miaka 10 nitakuwepo kweli? Ukweli utafikisha. Utafika tu hapa unagongana na kondoo Amerika. Unagongana tu na kondoo tumekufa. Surely. I want to give you this example. No, let me not give it. Roho Mtakatifu amekataa. Kwa hivyo what am I saying? Kwamba we should all confront our faith na tuweze kuvuka. Nataka unisomee Mathayo 17 kuanzia 19 na 20.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kristu anakaa na wanafunzi wake baada ya tukio. Ukisoma hiyo 17 kuanzia penyewe, Yesu alikaa na wanafunzi akawatuma, akawaambia nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Baada ya kuwafundisha aliwatuma 72, akawatuma 12, akawatuma wakaenda wakahubiri Injili. Wanafunzi waliopewa uwezo na Kristo. Kristo akawaombea, akasema lolote mtakalopata ombeni kwa jina la Yesu litaondoka. Wanafunzi wakasema yes Jesus, wewe ni mtu wa maana. Wakaenda wakahubiri Injili, wakahubiri Injili. Biblia inaniambia hapo kwamba wakaletewa mtoto ambaye alikuwa anaanguka kifafa. Wakajaribu kuomba, Baba, katika jina la Yesu. Mwingine akaangalia, hii ya kifafa tutaondoa kweli? Hii ya kifafa. Mwingine anaomba anasema tuombe. Mwingine anasema ti ni kama amekufa. Kati ya wanafunzi hawakuweza kumkemea. Yesu akawarudisha. Baba mtoto akaona hapana, hawa wanafunzi hawawezi. Hakukata imani. Kwa sababu wanafunzi hawawezi kukemea, akaamua kutafuta Kristo mwenyewe. Akamleta kwa Kristo. Akamwambia Yesu, huyu mtoto wangu ana pepo bubu la kifafa. Niliwapelekea wanafunzi wako wakashindwa kumkemea. Yesu akauliza wanafunzi wake, nitakaa na nyinyi mpaka lini wapendwa? Kisha akaambia baba mtoto kwamba chochote ukiamini inawezekana. What did the man say? I think we should read that verse. 17 kuanzia 9.
17 kuanzia
Soma 14 sasa, mstari wa 14.
14.
17 14.
Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na huteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Yes.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Alipoletewa mtoto, Yesu alimwambia, ikiwa unaamini chochote kinawezekana. Baba mtoto kwa kweli alipiga mayowe, akasema ninaamini. Akageukia wanafunzi akawaambia, nimewafundisha, mimi ndio Kristu, mimi nimewapa uwezo, lakini hamuwezi kukemea hata pepo. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwalaumu, akakemea yule pepo, wakaweza kuondoka. Baadaye katika mstari wa 19 ndio unakuta Yesu anaenda na wanafunzi kando. Wanafunzi wanamwambia, wanauliza Yesu, kwa nini sisi hatukuweza kukemea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi hatungeweza kuondoa yule pepo? Yesu akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine these are people wamekaa na Christ Jesus. They have been taught, they have been empowered by the Lord, but they cannot drive out demons. Wapendwa, umeokoka miaka mingapi katika kanisa hili? Tangu miaka 10, miaka 5, lakini kuombea ugali huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda juzi, mtu mwingine juzi ameokoka, nimejua ameokoka miaka mingi, anaingia kwa nyumba langu, badala ya kuomba anasema nyumba ibarikiwe na kukaa. Kabla sijasema amen kiboiki. Hiyo ni unyonge na ugoigoi ya kutojua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akipewa ugali tu hata hajaomba amen, ugali mkono huko kwa ugali. You don't have faith. Kama tutakaa nanyi mpaka lini wapendwa? Tutawafundisha miaka mingapi? Kama huwezi vuka hicho kiwango cha imani, utabaki mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. If you cannot grow in your faith, utabaki tu. Kama wewe ni Robert kwa mfano, utabaki Robert yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kuwa, utabaki kama unaitwa Asha, utabaki Asha yule yule mwenye ugomvi, Asha yule yule mwenye fitina, Asha yule yule mwenye wivu, because you have not grown in your faith. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wamekaa na Yesu miaka hizi zote, lakini hawawezi kukemea pepo. That is why leo mchungaji asipokuwa hapa, deacon na mimi na wengine, pepo ikishika mtu, watu wanashika tu. Kwanza akija anasema katika jina la Yesu, anasonga nyuma mwenyewe. We pepo kwa kidole na anasonga nyuma. Inamaanisha he has not grown in faith. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamependa saizi kuombewa peke yake. Wapenda, kuna vitu vingine unaweza kufanya kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mimi nilishindwa kusoma biology, nikachunwa, lakini nikaamua mwenyewe sitaki tena maombi. Hata waganga walikuwa wanaletwa kwetu, ati wewe ni mjinga kwa maths, mjinga kwa biology, kunywa hii dawa utakuwa na maths. Wapendwa, ndio naanguka zaidi. Sasa hivi kuna manabii wamekuja, wametutabiri sana. Illuminati, wauaji, matajiri, hao ndio wanaleta shida. Wapendwa, ukitaka uzuri kwa maisha, tembea na tajiri, hautakosa chochote. Amen. Hiyo ni kimwili, lakini utajiri wa imani, unasema tu today tunaenda Mkura, hatuna pesa ya lunch, lakini amini hatutarudi njaa, hatutatembea kwa miguu, tutasafirishwa. Wapendwa, ukifika tu hapa, mtu anasema tu bwana, mimi naenda Mkura na sina mtu wa kubeba, unaenda, twende free. Ni kwa imani. Wewe ni tajiri wa imani.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa masikini vitu vyote vitakuwa na shida kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. I want people to grow in faith. Anza kujua tumbo linaanza kukukata tu kidogo tu, kama ai, hili tumbo ai, unaanza masi, huyu muombaji wenu anaweza kuangalia nini iko kwa tumbo.